Kwa kulima miraba na kulima kama jalalani mihogo nini nini. Basi ndio hivyo. Hapa nilipo macho ndio yananisumbua na mgongo, tuseme mwili mzima sasa. Sijui uzee, sijui nini, mimi sijui.
Katika kijiji kimoja mkoani Morogoro, tunakutana na mzee mmoja anayejulikana kama Salum Mande. Mzee Salum alikuwa mtu maarufu kijijini kutokana na hekima yake na juhudi zake kubwa za kuendesha maisha licha ya matatizo ya macho yaliyomkumba. Mzee Salum Mande alipoteza uwezo wa kuona vizuri, tatizo lililomfanya maisha yake kuwa magumu. Hata hivyo hakukata tamaa. Amekuwa na familia yake iliyomsaidia kwa hali na mali, lakini hakukata kuwa mzigo kwao. Mtazamaji wa Faza Families Media, kama tulivyokueleza hapo awali kuwa leo hii tena tupo katika kijiji kimoja hapa hapa mkoani Morogoro. Sisi lengo letu ni moja tu, kuja kukuletea update zote, taarifa zinazogusa jamii kwa ujumla na taarifa zile zinazoelimisha. Na hapa leo hii tumekuja kuonana na Babu Salum Mande ambaye anasumbuliwa na matatizo kwa muda mrefu huku akiwa hana usaidizi. Na hapa nipo naye, karibu tuweze kuelekezana hapa ili tuweze kumuelewa kwa makini kipi ambacho kinamsumbua. Babu, shikamoo.
Marhaba.
Za siku.
Salama tu.
Karibu Faza Media.
Asante.
Kwa sababu hapa ndo sehemu sahihi ambayo inaweza kusaidiwa. Na tumekuja kwa lengo moja tu, kwa sababu tumesikia una matatizo yanayokusumbua kwa muda mrefu, haswa kwa upande wa macho. Na kabla ya kuendelea, tungependa utuambie kidogo historia ya nyuma ya maisha yako.
Maisha yangu mimi nilikuwa kijijini kulimalima. Nilipotoka huko ndo nikaja mjini hapa. Kuja mjini nikajifunza ufundi. Nimefundishwa, nimejenga we wala sikupata lolote. Basi nikawa na umri umeshafika sasa, nina miaka karibuni 75. Sasa naona siwezi kujenga, ilibakia nalima lima miraba na nini, napata hela ya kula kidogo, na jalalani nalima mihogo nini nini. Basi nikiuza hiyo napata, ndio nilivyo. Maisha yangu ni hivyo. Alafu ndio macho ndio yananisumbua. Sabasaba wapi hospitali kubwa ndio hivyo. Bahati nzuri nimepata wafadhili ndio wamenichuna jicho moja. Kwa hiyo naiona kidogo, naangalia sijui mbele nakokwenda.
Mzee Salum anatueleza kuwa kila kukicha anaona matumaini ya kupoteza nuru ya kuweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida, kwani hata mkewe naye haoni kabisa. Ungana nasi uweze kufahamu undani wa simulizi hii ya Mzee Mande. Karibu. Babu Salum, tungependa utuelezee historia ya familia yako. Umejaliwa kupata watoto wangapi na vipi kuhusiana na mkeo, maana tunakuona katika eneo hili uko peke yako.
Mimi toka nilipokuwa nimeoa mwanamke mmoja na nilizaa watoto watatu. Mmoja bahati mbaya, wawili wamebaki, yani wakubwa wana wanaume zao. Lakini sasa baada ya kutoka hapo ndio nikaja mjini, nikaanza kuhangaika hangaika, nikapata watoto wawili nao kwa watu wanawake wawili, watoto wawili. Kwa hiyo basi nani ni wakubwa, wananijali, wananiletea, lakini wananiletea wakiwa wamejipata. Kama hawajajipata ndio hivyo, mwenyewe najishughulisha kwa kulima miraba na kulima kama jalalani mihogo nini nini. Basi ndio hivyo. Hapa nilipo macho ndio yananisumbua na mgongo, tuseme mwili mzima sasa. Sijui uzee, sijui nini, mimi sijui.
Na vipi kuhusiana na bibi? Vipi kuhusiana na mkeo? Maana hapa ulipo unahitaji usaidizi. Je, na yeye yupo katika hali kama hii ya uzee ama?
Yaani mimi ni afadhali ya mimi naona kidogo, yeye haoni kabisa. Yaani ni kipofu kabisa kabisa. Yeye ni kushinda nyumbani, hata kumchukua aje nani je naye huku.
Na je, toka ulivyomuoa alikuwa ni kipofu?
Wakati nilipomwacha mimi alikuwa sio kipofu. Alikuwa mzima. Tulivyoachana basi akawa kaenda huko kazaa karibu na watoto watatu. Baadaye ndio akapata ulemavu wa macho. Yamemharibikia yeye mwenyewe wakati yuko na wenzangu, kuna wanaume wenzangu.
Ina maana ulivyokuwa naye, ulivyokuwa umemuoa, mkafanikiwa kuzaa watoto watatu. Mmoja bahati mbaya, wawili ni wa kike?
Wawili wote wana kike.
Wawili wote wana wanaume zao.
Baada ya hapo mkeo akaamua kuondoka ama ulimwacha kwa talaka?
Wakati mimi nimemwacha kwa talaka, wakati mimi niko mjini, yeye akaja kutoka nyumbani, nimwacha nyumbani huko, yeye kaja kukaa, lakini alipokuja kaja na uzito, ujauzito. Basi ilibidi nimrudishe, nikamwambia kaa baba, nimeshindwa matumizi na kupelekea nguo kila kitu. Lakini sasa mwenzangu, afadhali ungeniambia sisi tumetengana hivyo hivyo, sio kwa ugomvi. Chanzo ni hicho, kaniletea mimba ya mtu mwingine, na mimi nikaona hapana, siwezi mama kulea mzigo wa mtu mwingine. Basi mpaka leo.
Okay, sawa babu, pole kwa matatizo. Lakini vipi kuhusiana na tatizo la macho ambalo limekusumbua kwa muda mrefu?
Hili macho ya kweli yamenisumbua muda mrefu. Macho mpaka nienda Sabasaba karibu ni mara 4 sijui, mpaka hospitali kubwa, mpaka nikajaribu miti shamba yote nisaidie wapi. Leo nakwenda kupima hapo hapo Kingo, ndio ananiambia haya macho yana watoto. Kwa hiyo ndio mmoja wamenikwangua akanambia kwamba basi ngoja likipona hilo, baadaye sisi tukiona namna gani ndio tutakuja tena kufanya lingine.
Na tatizo hili limekuanza kwa muda gani?
Kwa muda mrefu.
Kipindi gani
Toka karibuni 74.
ndo tatizo la macho limekuanza?
Macho yalikuwa yanawasha, mara yanafanya hivi, mara yanafanya hivi. Basi ndio hivyo, nilikuwa natumia dawa tu za dukani, yanatulia kidogo. Sasa naona kama ni ugonjwa umesha zidi, basi ndio hivyo.
Maisha ya Mzee Salum Mande yamekuwa ni kama hadithi, kwani mpaka sasa anaishi kwenye nyumba akiwa peke yake kabisa. Cha ajabu, mbali na changamoto hiyo ya kutoona, lakini kwa Mzee Salum tunakutana na mshangao kumuona anajipikia mwenyewe na kufanya kazi zake ndogo ndogo kama ujenzi wa nyumba. Tokea kipindi hicho cha miaka 74 ulikuwa kidogo unajiweza.
Nilikuwa ninajiweza, na hata mke wangu huyo ndiyo mtoto wa tatu, wa pili, wa tatu huyo ndio nimemzaa mwaka 73.
Sawa, ulivyoona kuwa na tatizo la macho kipindi hicho ambacho bado unajiweza na nguvu, ulichukua hatua gani kwenda kufanya matibabu?
Nimeenda hospitali na hospitali wamenipima, wakaniambia baba, chukua lete hela shilingi 60,000 ili tukuchune, tena hospitali kubwa. Nikawakubalia, mimi 60 sina. Basi nikapumzika, naomba Mungu hivyo hivyo.
Na jicho hili limeanza kufanywa matibabu mwaka gani? Mwaka huu ama
Operesheni mwezi wa 6 huu tarehe 18 mwezi wa 6 huu.
katika hospitali ipi? Hospitali ipi?
Hapo ya hospitali ya wilaya ya Kingo. Kingo hapo hapo kuna hospitali.
Na ni mchango upi sasa mpaka ukaamua kwenda kufanyiwa matibabu ya jicho? Ni mchango wa wafadhili ama ndugu ama ni wewe mwenyewe umejikwamua?
Sikwenda na ndugu, ili tu niliposikia wafadhili wanakuja kwa ajili kuwatibu watu waliokuwa na ugonjwa wa macho, ilibidi na mimi nikajitumbukiza kwenda ku nani. Nilipofika pale kweli wakanipokea, basi wakaanza kunihudumia hudumia wanapojua wenyewe, ndio nienda wakanipa chuni nini kunisafisha wanapojua wenyewe, basi nikarudi. Hata hivi sasa hivi wakanipa dawa, ni huwa nawekaga tone moja moja kwa masaa. Naambiwa mpaka tarehe 30 tuende wakatucheki. Hatukulipa zaidi hela nyingi, ni kama 2300 tu. Basi nikaona sawa tu.
2300 ilikuwa ni ya nini sasa?
Kwa kweli hiyo 2300 pale mapokezi tukaambia daftari bwana shilingi 300. Halafu kilipoandikwa tayari tukaambiwa kwamba sasa jamani, kwa hiyo hapa shilingi 2000 kila anaandikishwa hapa. Basi ilibidi tutoe kwa sababu tunaumwa, tutafanyaje? Tumetoa ndio wakatufanyia huduma. Kama hivi ndio hivyo, sitembei, niko hapa hapa. Bahati nzuri nipo tu, mbaazi ndio zinanisaidia kwa ajili ya mboga na mhogo, mtu akija nauza napata hela ya unga, basi ndio nilivyo.
Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na magonjwa mengine ambayo yanakusumbua kama umesema magonjwa ya mgongo, hernia. Hernia imekuanza mwaka gani?
Hii nia kwa kweli ni ya muda mrefu, ili sio kusema nia ya kutoka ya kufanya nini, ni nia naoda nitauma, tumbo linauma au Tuseme samani mbegu wakati mwingine zinavuta, maana zinaingia ndani zinatoka. Basi wakati mwingine basi unachukua dawa labda ya uchungu na kunywa, yakitulia basi. Sio ile ya kulaza kitandani, hapana. Sasa lakini naona migongo hii labda kwa ajili ya umri au ndio hivyo. Lakini
Na huo ugonjwa mwingine hernia, ulichukua hatua tukwenda hospitali?
nimeshachukua kwenda hospitali kwamba nikienda kule anasema bwana wewe ndio ananipa dawa kidogo, anaenda katulize. Najibu anasema bwana hii bwana ni kama bado changa sana, haieleweki. Kwa hiyo haihusiki, labda tupige operation. Basi na mimi nikashukuru Mungu. Ila wakati nikirudi kama ikifanya kidogo ikiumauma inanyamaza, basi mimi nalala tu kama kawaida. Hili tatizo langu na mkoli huu macho ndio hayo yananipa shida. Kama hivi tena niko nyumbani, basi nashukuru mhogo na mbaazi ndio zinanilisha.
Mzee Salum Mande anaenda mbali na kusema kwa sasa hataki tena kumsumbua mtu yoyote, kwani mpaka sasa hakuna msaada wowote aliopata, huku akilaumu kuwa wengi walimwahidi kusaidia lakini hakuna kilichofanyika.
Na hizi unalima mwenyewe?
Ndio mwenyewe ni shughuli zangu hizo. Kwa ajili nimepewa nikae, lakini ndio nasafisha safisha, napanda mboga kama hivyo nini, mahindi nini.
Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na matatizo yako ambayo yanakukumba, na vipi kuhusiana na upande wa familia yako? Tunaongelea haswa haswa katika upande wa watoto na ndugu, walikuwa na mchango gani kwako mpaka wewe kufikia sehemu hii?
Kwa kweli hawa watoto wako mbali tu, ila mimi najua ukiwaambia watoto wakati mwingine sasa ile ndio maana nikaona sasa nimezidiwa macho, ilibidi nijitumbukize. Ndio nikaenda peke yangu, wakanifanyia matibabu, na nimeshawaambia wengine wamekuja kuniona, wengine bado wanajitafuta tafuta basi. Lakini wanahabari vijana wangu na ndugu zangu wote wanahabari, na wengine washakuja kuniona.
Lakini mabinti zako huwa wanakuja
Huwa wanakuja.
wanakuja kukuletea baadhi ya vitu.
Wananiletea wakati mwingine hivi ninavyosema wako njiani. Maana kwetu tunalima mpunga, wanaanika vimchele kidogo waniletee. Wako njiani.
Na vipi kuhusiana na pale ambapo unaamka umezidiwa, huwezi labda hata kuinuka, kwa sababu tunajua ugonjwa wa macho ni ugonjwa mkubwa, haswa ukiwa umefanywa operation. Nani ambaye anakuwa msaidizi wako katika hapa?
Kweli toka nilipofanya operation tarehe 18 ndivyo hivyo unavyoniona, kwa sababu familia yangu yote haipo hapa.
Kwa hiyo sasa namaanisha unapoamka umezidiwa ama una hali ngumu, nani anayekusaidia hapa nyumbani?
Kwa hapa ni nao wanaekaa humu wapangaji, kati ya baadhi huwa wananisaidia hata chakula wanaweza kanipikia, mambo mengine hivi au dukani wanaweza kaniendea, na majirani wengine basi wananipa hata 200 200. Alhamdulillah, saa asubuhi wanakuja wananikagua. Bwana ndio hapo.
Wanakuletea maji ama maji unafuata mwenyewe?
Maji kwa kweli naweza nikafuata mwenyewe, lakini wengine wananiletea maji kama ndoo mbili, moja ya kuoga, moja ya kunywa.
Na kupika, kufua, unafanya shughuli zako mwenyewe?
Kufua kwa sababu macho naona kama kidogo afadhali, naona kuwasumbua zaidi siwezi mwenyewe, najikaza na nafua fua nini nini nini, basi kama hivi napika pika kidogo hivi basi.
Na hapo nyuma umetuelezea ya kwamba ulikuwa ni fundi ujenzi, unajenga jenga majumba. Je, hukufanikiwa kujenga nyumba yako peke yako?
Kwa kweli ni sikujenga nyumba, nimenunua kiwanja, lakini uwezo wa kujenga nilikuwa sina hela kuipata kiwanja.
Kiwanja hicho kipo sehemu gani?
Kwa kweli mpaka sasa nimeshakiuza tena, maanake sasa sina hela ya kula, hali yenyewe kama hii nimeshauza.
Umeshauza.
Na huyu mama ndio akaniambia bwana wewe yeye nimeshamjengea nyumba mbili, ndio akaniambia bwana njoo ujenge hapa, ujenga choo nini na nini, basi wewe kaa hapa tena, hulipi kodi wala nini, wewe kama ni baba mwenye nyumba. Hata wakiwa
Huyu hapa alokufadhili sehemu ni ndugu yako, mdogo wako, ama ni mtu tu wa karibu?
kwa ujumla ni mdogo wangu kwani, lakini yeye ni kabila moja, kwetu kumoja, njia yetu moja.
Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na mchango wa wanakijiji hapa mtaani wanaokuzunguka? Mchango wao ni upi hasa kwako?
Kwa kweli huo mchango mimi sijauona, kusema labda mjumbe au mwenyekiti au nini.
Na tunafahamu kwamba wewe ni mzee, ulikuwa uingizwa katika kundi la wale wazee, yani TASAF.
Labda
Vipi kuhusiana na sehemu hiyo? Je, wamekuingiza katika shirika hilo la TASAF ama bado?
Pale wanasema TASAF hapo tumekwenda tumeandikisha, tumekaa kutwa nzima toka saa 3 mpaka saa 9. Lakini naona wenzangu wanapeta, mimi nafika pale nakaa nauliza, jamani we tunasomewa majina haya, sio sikia jina lake ainuke aondoke. Siku ya kwanza, siku ya
Kwa hiyo ushae kwenda afu hukusikia jina lako ukaondoka?
hamna jina, mpaka namuuliza mwenyekiti ananiambia wewe ngoja ya baadaye. Ndio baadaye mpaka leo.
Wewe unaona kipi hasa anachokosea?
Sielewi. Sielewi mimi wewe wao.
Na je, ushae kuchukua hatua kusema ngoja niende serikali za mitaa ukaulize ama unakaa tu kimya?
Hapa kwa kweli nakaa naomba Mungu, sasa nifanyeje? Hata nikienda nihangaike wote ni wale wale, utamuuliza nani? Ewa. Kila unamuuliza mwenyekiti anakuambia ngoja kwanza. Hata wa huko nikienda naona kama nasumbuka bure. Mimi basi nimekaa naomba Mungu, kama kufa nife, kama nini basi.
Na wewe ni mkazi wa wapi, yani mahali ulipozaliwa?
Mimi kabisa nilipozaliwa ni kata ya Bwakila Juu, tarafa ya Bwakila Chini, wilaya Morogoro mjini.
Okay, sawa sawa. Na vipi sasa kuhusiana na mwendelezo wa matibabu ambayo unapatiwa katika hospitali ya Kingo? Je, kuna mnapewa matibabu bure na dawa ama kuna kitu ambacho bado mnaendelea kuchangia?
Kwa kweli hela tulizotoa tu 2000 na dawa na daftari basi. Kwa maana
Kwa hiyo kila ukirudi unatoa tu daftari.
daftari ni lile lile, ukienda wanapeleka, wanaangalia, kwanza wanacheki cheki, hata hapo wanajua wenyewe wanapoandika andika, alafu dawa hiyo tarehe fulani mrudi. Kwa hiyo tutoka tarehe 18 tumeenda tarehe 2 mwezi wa 7. Kwa hiyo tumeenda wamepima pima wanavyojua wenyewe, wakatuambia tarehe 30 mwezi huu wa 7 tuende tena wakatutizame.
Sawa, Babu Salum, tumekuelewa vyema kabisa. Na ombi lako haswa katika matibabu ambayo unataka utibiwe katika, tuseme katika upande ambao wagonjwa ambalo linakusumbua haswa ni lipi?
Bwana mimi naona kwanza ni macho tu. Kwa sababu macho naona ndio yananifanya nione. Sasa kama sikuona mimi tena ndio itakuwa kazi. Lakini hayo matatizo mengine hayo, hayo ni kama kawaida tu. Kwa sababu matatizo yetu hayo kila mtu anayo. Kuhusu mambo ya enia kila mtu anayo. Hayo mwanaume yoyote anaye enia. Ila kuziana ule maumivu yanavyouma ndio kuzidiana. Lakini mimi naona hayajazidi kiasi ambacho cha kukosa kutembea hapana, au cha kulala kitandani hapana.
Sawa sawa, mimi ningekuomba utoe neno lako moja kwa serikali kupitia chaneli yetu ya Faza Media, watu wanakutazama sasa hivi. Neno lako moja katika serikali haswa, unaiambia nini serikali?
Mimi naambia hawa ni watumwa, wanakuja kuniandika, kuniletea hela, wanaleta wengine tena wanachukua ni wadogo kuliko kama wewe. Hapo kwenye ofisi yetu ya mtaa ni wajukuu zangu ndio wanaleta hela, mimi ndio sioni picha yangu irudi, sioni jina langu lirudi. Sasa siwaelewi, hela zangu wanakula wao. Sasa hata kusema niende nikawaulize wengine sawa sawa, kama napiga gita mchezea mbuzi kazi ya bure, basi nikaa naomba Mungu. Nalima mraba kama hivyo, nikipona ni mraba nini, hata ukiniita mama bwana njoo kwangu unanipa 200 nakula. Toka zamani, toka nizaliwa Nyerere anazaliwa, anapata uhuru, mimi nimeshazaliwa mpaka naendelea urais, mimi nimemuona na nilikuwa nampigia kula. Mahakama marais wote nimewapigia kula. Kwa hiyo hao wengine basi nami nimekaa sasa mama. Naona kuhangaika nisije nikagongwa na gari bure alafu nisipate hela.
Sawa sawa, mtazamaji wa Faza Families Media, huyu ni Babu Salum ambaye anapitia changamoto nyingi haswa katika kuugua na magonjwa yanayomsumbua kwa muda mrefu, huku macho akiwa yanamsumbua na mgongo. Jina langu naitwa Sabitina Ali, nyuma ya kamera bila kumsahau Gervas Machaku. Asante.